Familia moja katika kijiji cha Imenti Kusini, kaunti ya Laikipia inaishi kwa uchungu kufuatia kutoweka kwa jamaa yao aliyetoweka mwaka mmoja uliopita. Daniel Mwaniki Kariuki aliyekuwa meneja wa usalama katika hifadhi ya Ol Pejeta alipokea simu kunradhi mnamo Disemba tarehe 26 mwaka 2023 kutoka kwa mtu aliyedhaniwa kuwa rafiki. Simu ambayo baadaye iligeuka na kuwa sababu ya dhiki isiyoisha kwa familia na hata marafiki zake. Juhudi za kumtafuta hazikuzaa matunda, huku idara ya usalama ikitoa usaidizi mdogo katika kutatua kitendawili cha kutoweka kwa ghafla. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja baada ya Daniel Mwaniki Kariuki mwenye umri wa miaka 46 kusherehekea sikukuu ya Krismasi na familia yake katika kijiji cha Imenti Kusini, wadi ya Gobit, alipokea simu ambayo ingebadilisha kila kitu. Mpiga simu ambaye bado hajatambulika aliomba kukutana naye karibu na mji wa Kiawara, ombi ambalo baba huyo wa watoto wanne alilikubali, lakini ambalo lilikuwa mwanzo wa msako mkali wa kumtafuta.
Ndiye kijana aliniambia alipigiwa simu kama mbili au tatu na mtu alikuwa anaongea vile walikuwa ana communicate, yeye alikuwa anasikia ni mtu wanaelewana, sio mgeni kwake, ni mtu anaelewana, ni kama marafiki.
DCI, mko na vyombo vya kushika. Nani alipigia Daniel Mwaniki simu tarehe 26 saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, alafu wakati ilienda kuzimika, simu ngapi zilikuwa hapo around?
Mwaka mmoja baadaye, aliko aliyekuwa meneja wa usalama katika hifadhi ya Ol Pejeta bado ni kitendawili. Familia inataka kumjua aliyempigia mwana wao simu, kwani angekuwa msingi wa uchunguzi unaofanywa na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwa miezi 13 sasa.
The DCI Mr. Kemboi na Madam Wamboi mukaniambia 70% Daniel Mwaniki is not dead. Now if he's not dead, ukaniambia kuna deni ya Safaricom haijalipwa, that's why ile majina yenye tunatafuta yenye ilipigia Mwaniki haiwezi toka. So tumekaa kuongoja until when? I am a family member now asking until when watoto wa ndugu yangu watateseka.
Nation Media Group ilipotembelea kituo cha polisi cha Gobit ambapo kesi hiyo iliripotiwa kwa mara ya kwanza mnamo Disemba tarehe 27 mwaka 2023, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Laikipia ya Kati Okumu Dulo na mwenzake wa DCI Nixon Bingo hawakutoa jibu la kuridhisha kuhusu swala hilo. Swala lingine ambalo familia hiyo inajitahidi kuelewa ni jinsi nambari ya simu ya jamaa yao aliyepotea imepewa mteja mwingine wakati kesi bado inaendelea.
Juzi nimepiga hiyo line yake, namba yake nikaipiga, nikapata simu inatumika na mtu anaitwa Katana na ako Mombasa. Nikaenda Safaricom nikawauliza, hii namba ya huyu mtu mnajua iko na kesi na mumeiuza? Huyu mtu ako missing.
Margaret Kimathi, NTV.